Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Huyu Dietrich katika ile na uzoefu.
Mm.
Ngoja nikilisema yeye ataongezea.
Mm.
Juma, unaona, umeona daladala?
Mm.
Daladala. Daladala hesabu yake ni kwa siku hiyo moja.
Laki sasa hivi na laki na kumi ni vipi?
Akirudi kondakta na dereva wake, gari kwanza iwe safi na pia ina
Ah.
Lazima. Yaani hiyo kazi ni kwa sawa, ni kweli.
mafuta, na ina mafuta.
Mafuta kuamshia
Na ina mafuta ya
Na mafuta ya kuamsha kazi.
asubuhi.
Unajua ile ina maana gani?
Dereva kurudisha gari haina mafuta, kazi huna.
Ili kesho wewe kama ukizingua anapigiwa simu manindimbo, njoo ukaamshe chombo.
Ah.
Mm.
Pale hamna mwajiriwa maalum, yaani apiga mtu asubuhi.
Na anapokukabidhi gari tajiri, anapokukabidhi gari tajiri anakukabidhi nikiwe na mafuta.
Unanielewa sasa?
Ina mafuta.
Full tank.
Sio, umeelewa?
Kwa kila siku gari yako naulisha na mafuta.
Lazima.
Kaka ndio hivyo.
Huwezi kumwambia tajiri wa daladala eti gari haina mafuta.
Lakini hizi kwa mfano kama sio mwendo kasi, mtu aone cha kupoteza.
Eh.
Bwana anaenda analiweka tu pale Jangwani, aenda analala, kesho asubuhi anachukua bodaboda aenda anamsha. Hakuna sehemu ambapo labda anaweza atakaulizwa ama ikampiga pressure.
Mm.
Wewe hivi ngombe kitu kingine ambacho kijui Juma katika hizi daladala. Ni jambo la kawaida kabisa konda dereva kupata hesabu ya bosi wao shilingi 100 aondoke nayo.
Ni jambo la kawaida.
Kawaida kabisa. Yaani kama mmeenda studio yenu Mbagala laki tatu kawe, mmenyeka uje kutwa nzima, nyi shilingi 100 mpate. Mnachokipata pale hesabu ya bosi. Ukisema mpelekei bosi, yani ukipeleka gari na huo ushapata gari lingine kwa sababu shughuli yako.
Mm.
Kwa hiyo
Hiyo imetengeneza discipline.
Mm.
kwa sasa hivi tunapoelekea ni kwamba ni bora tuwape wawekezaji.
Kabisa.